Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuhusiana na rais wa klabu ya soka ya Yanga Mhandisi Hersi Said, ambapo kwa upande mwingine kuna kundi la wazee ambalo waliweza kumshtaki rais huyu kwamba wanaendesha klabu ya soka Yanga kinyume na katiba. Kwa hiyo mara baada ya kushtaki, basi kesi hiyo ikaweza kusikilizwa mahakamani, na kwa upande mwingine wazee hao wameweza kushinda kesi. Kwa hiyo Engineer Hersi Said anatakiwa kuondoka katika klabu ya soka Yanga, yani si atambuliki kama rais wa klabu ya soka Yanga, ambapo taarifa inasema hivi: Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imeamuru uongozi wa klabu ya Yanga ukiongozwa na rais wa Yanga Engineer Hersi Said na wenzake kuachia ngazi na kuondoka kwenye klabu hiyo kwa kuwa katiba ya Yanga haitambui uwepo wao. Imedaiwa kuwa uamuzi wa mahakama umekuja baada ya kundi la wazee wachache waliowahi kuwa wazee wa Yanga kipindi cha nyuma kuishtaki mahakamani likidai uwepo wa viongozi wa sasa wa Yanga Engineer Hersi Said na wenzake ni batili na hujafuata katiba ya klabu hiyo. Kutokana na wazee hao kushinda kesi hiyo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ina maana kuwa rais wa Yanga Engineer Hersi Said na viongozi wenzake watakiwa kuachia ngazi na kukabidhi ofisi kuanzia sasa. Engineer Hersi Said alianza kuiongoza Yanga kama rais miaka miwili iliyopita baada ya kushinda nafasi hiyo akiwa na mgombea pekee Julai 2022 na kumfanya kuwa rais wa kwanza wa Yanga Sports Club toka kuanza kwa mfumo mpya wa mabadiliko, ambapo alitangazwa kuwa atakuwa madarakani kwa miaka 4 hadi 2026 kwa mujibu wa katiba ya klabu hiyo. Kwa hiyo kwa upande mwingine, mara baada ya kutangazwa, tunaona kwa upande mwingine wazee hawa wakaweza kwenda kumshtaki. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona wazee hawa wameweza kushinda kesi hiyo. Kwa hiyo kwa sasa Engineer Hersi Said atambuliki kama rais wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo kwa upande mwingine, mara baada ya hili kujili, tunaona kwa upande mwingine kupitia watu wengi wameweza kulizungumzia. Tukianzia Ahmed Ally, yeye ni meneja habari wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, mara baada ya wazee kushinda kesi dhidi ya rais wa klabu ya soka Yanga, yeye ameweza kujiposti mwenyewe na kuandika hivi: kwa jirani pakiwaka moto usipeleke maji, peleka petroli, ubaya ubwela. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine huyu ni Ahmed Ally akimaanisha kwamba kwa jirani panawaka moto, sasa wao wanapeleka petroli. Lakini kwa upande wa Oscar Oscar, huyu ni mchambuzi wa soka nchini Tanzania, ameweza kuandika hivi: baada ya simanzi ya miaka 3 walau Simba tumeshinda Magoma Cup. Huyo ni Oscar Oscar. Lakini kupitia Edo Kumwembe, mchambuzi wa soka nchini Tanzania, yeye kwa upande wake ameweza kumposti Engineer Hersi Said na kuandika hivi: sio mzaha, kundi la watu wachache pale Jangwani limeshinda kesi kuhusu katiba ya Yanga na uraisi wa Hersi na viongozi wenzake. Kuanzia sasa ina maana Hersi hapaswi kuwa rais wa Yanga na wenzake hawapaswi kuwa viongozi wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Huyo ni Edo Kumwembe kwa upande wake akizungumzia kwamba Rais Hersi atambuliki kwa mujibu wa katiba ambayo wazee wameweza kwenda kuishinda. Lakini kupitia Festo Sanga, huyu tunafahamu sote ni mbunge, yeye ameanza kuandika hivi: tatizo umekata mirija yao, umeimarisha uongozi bora, hadhi na mafanikio ya timu yako, umeonyesha njia namna viongozi wa soka na taasisi zingine wanapaswa kufanya ili kuyaendelea mafanikio. Umekuwa master key wa football development and club transformation ukanda huu. Huyu ni mbunge wa jimbo la Makete Festo Sanga kwa upande mwingine akijaribu kumtetea Engineer Said kwamba kwa upande mwingine kutoka hiki ambacho anakifanya kwa sasa ndiyo maana wazee wameamua kwenda kumshtaki. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni miongoni mwa vitu ambavyo ameweza kuvizungumzia Festo Sanga. Kwa hiyo tunaona hili ni sakata kubwa ambalo kwa upande mwingine kwa sasa Engineer Said atambuliki kama rais wa klabu ya soka Yanga, na tunaona kwa upande mwingine kwa mujibu wa wazee mara baada ya kushinda kesi, basi kwa upande mwingine Engineer Said ameweza kuondoka katika ile nafasi ya urais, na kwa sasa Yanga itakuwa chini ya wazee ambao wameweza kushinda kesi mara baada ya kushtaki kwamba katiba haitambui uwepo wa viongozi hao. Bwana, tuambie neno la comment, nini maoni, mtazamo kwa hiki ambacho kimeweza kufanywa na wazee wa klabu ya soka Yanga. Comment katika comment, kisha sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.